Ni maisha.
Hivi leo hapa mkoani Njombe wamepokelewa madaktari bingwa zaidi ya 30 katika vitengo tofauti tofauti, ikiwemo vitengo vya kina mama na watoto, lakini vile vile sehemu ya uzazi na upasuaji.
Kwa kuja kwenu kuongezea nguvu na imani, mtaimpart skills kingine mlionayo kwenye maeneo yenu ambayo itawasaidia watu wetu kuhakikisha kwamba inawasaidia kuendelea kupiga hatua.
Kwanza lakini nilitamani kufahamu ujio wao pengine unaweza kuwa msaada kwa kiasi gani katika kusaidia watu ambao pengine walitaraji kupata huduma kama hizo lakini haikuwezekana kwa hapa mkoani Njombe.
Na changamoto ya uwepo wa madaktari bingwa sasa katika level za halmashauri. Kwa hiyo ujio wa madaktari hawa unakwenda kutupa fursa kwanza ya kuwajengea uwezo wataalamu wetu ambao wako katika ngazi za halmashauri, lakini vile vile wagonjwa ambao wameitikia kwa kiasi kikubwa watakwenda kufaidika na huduma ambayo madaktari hawa wanakwenda kuitoa.
Madaktari hawa ambao wamepata nafasi ya kuja kuhudumia wakazi wa mkoa huu wa Njombe wamesema kwamba ni fursa ya kuweza kushiriki ujuzi walionao na madaktari wengine, lakini vile vile kuweza kusaidia kutoa elimu kwa wakazi wa Njombe.
Tutakuwa tuna huduma zote za kibingwa, lakini pia na huduma za kibingwa bobezi kama za watoto wachanga ambao pia ni watoto ambao wanahitaji huduma hiyo kwa ukaribu zaidi.
Kuwa chachu na nguvu kubwa ya kwanza kuihudumia jamii ambayo iko pembezoni, ambayo inahitaji utaalamu wa zaidi, ambazo huduma hizi kwao wangezipata kwa gharama kubwa au kwa kutumia ikibidi kuondoka nje ya mkoa kwenda kuzipata.
Wategemee huduma ambazo ni bora na zimejumuisha nyanja zote.
Mganga mkuu wa mkoa wa Njombe amewataka wakazi wa mkoa wa Njombe kutumia nafasi hii kuweza kupata matibabu yaliyo bora, lakini vile vile kutumia nafasi hii kuweza kupata elimu ile ambayo madaktari hawa bingwa wanataraji kuitoa. Kutoka hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe, mimi ni Dickson Kanyika.